Hii ni sehemu ya pili ya The Unique Story. Mimi naitwa Korumba Raskule Babas, niko na mzee Alute, wakili huyu. Kwenye sehemu ya kwanza akaelezea namna ambavyo familia yao ilikuwepo, japo tutarudi kidogo. Tuliishia ile sehemu ambayo aliacha kazi serikalini ya uwakili na kujiunga kufanya kazi na mtu mwingine ambaye ni binafsi. Atatueleza kitu gani ambacho kilimsukuma huko, ukiwa ndo mwanzo wa swali langu katika The Unique Story.
Mwaka 1987 nilifanya mtihani wa kuwa wakili.
Ndio.
Kwa mujibu wa sheria, ukitaka kuwa wakili lazima ufanye mtihani, utahiniwe kama kwamba unajua sheria, unajua mila na desturi za Watanzania na unajua taratibu za mahakama zinavyokaa pamoja na maadili yake ili uwe wakili. Kabla usipofanyiwa huo mtihani utakuwa ni mwanasheria tu, yaani
Mwanasheria tu wa kawaida ambaye amemaliza chuo.
huyu wakili, na ndio kulikuwa na hiyo tofauti ulikuwa unazungumzia.
Na tafsiri hiyo ya wakili na mwanasheria tofauti wake ukoje?
Ndio hiyo wakili
Mmoja katika utekelezaji majukumu wake wanaishia wapi?
nani, mwanasheria ni mtu yeyote aliyesomea sheria.
Somea sheria. Okay.
Mtu yeyote ambaye amesomea sheria ni mwanasheria.
Mwanasheria.
Lakini na kwa hivyo unaweza ukawa kwa mfano hakimu, ukawa wakili wa serikali, ukawa mhadhiri wa chuo kikuu, ukawa unafanya kazi ya wanasheria kwenye makampuni ya umma na ya kujitegemea na kadhalika. Ukafanya kazi serikalini, kwa mfano maofisa wa ardhi walio wengi ni wanasheria.
Sheria.
Sasa ili uwe wakili lazima ufanye huo mtihani, ukatahiniwa. Unatahiniwa kwa mtihani wa maandishi na vile vile wa moja kwa moja. Utaulizwa maswali na hilo jopo la baraza la elimu ya sheria. Ukishapita utaenda kwa jaji mkuu, naye vile vile atakuhoji anakuangalia aone kama umefikia hivyo vigezo. Akiridhika then ndio anatangaza mtangazia jamii kwamba Bwana Kulumba
Kwa
amefaulu hiyo mitihani. Je, kuna pingamizi la yeye kutokusajiliwa kuwa wakili? Kama hamna, basi unasajiliwa.
Okay.
Alafu unaanza kuwa wakili, unafanya kazi ya wakili, unapata cheti cha kufanya hiyo kazi yako ya wakili, unafungua ofisi na kadhalika.
Kwa hiyo tofauti ya mwanasheria na wakili ni kwenye utekelezaji wa majukumu. Kuna mengine ambayo mwanasheria hayatekelezi. Kwa mfano kwenda labda mahakamani kumsimamia mtu kesi, huku wakili yeye akiwa anaweza kufanya yale ya mwanasheria au
Hapa nchini tumeunganisha taaluma mbili za kufanya kazi ya uwakili ofisini na kufanya kazi ya kutetea watu mahakamani. Uingereza wale wanaofanya kazi, mawakili wanaofanya kazi hizo za kiofisi wanaitwa solicitors. Wale wanaofanya kazi kutetea watu mahakamani wanaitwa barristers. Sasa hapa kwetu tumeunganisha hizo nafasi mbili. Kwa hiyo solicitor na barrister hapa kwetu ndio huyo wakili, anafanya shughuli zote.
Kwa wakili yuko juu ya mwanasheria.
Hapana, haina, hapana.
Haina maana hiyo. Mbona sasa mwanasheria hatusemi msomi wa kitu, aseme msomi wa majukumu.
Ni mtenganisho tu wa nini? Mtenganisho tu wa majukumu.
Okay.
Mtu ambaye ni mwanasheria alafu ana kwa mfano mwanasheria wa serikali anaruhusiwa kwenda mahakamani kutetea serikali
Okay. Bila kuwa wakili.
bila hilo hitaji la kuwa nani cheti cha uwakili.
Wakili.
Vile vile mtu ambaye ni mwanasheria ameajiriwa na kampuni kwa mfano ya kiserikali au binafsi, anaweza kwenda mahakamani Akaitetea hiyo taasisi yake
Bila. bila hitaji la hicho cheti cha uwakili.
Itatosha tu kuiwakilisha hiyo kampuni mahakamani.
Aya, tuendelee sasa. Ilikuwaje wewe ukaacha kazi nzuri nono? Miaka yenu unajua ile ya 80 na kitu, mtu kufanya kazi serikalini ilikuwa ni privilege. Yaani ukipita mtaani hivi watu wanakunyoshea kidole, unakuwa ni mtu wa kutolewa mfano. Hata watoto wanaposoma wanaambia someni muwe na kazi nzuri kama ya Mzee Alute. Ilikuwaje wewe ukaacha hiyo shughuli na kuingia sekta binafsi?
Ni kila mahali ni pazuri kwa kweli. Usiseme kwamba ukiwa serikalini, usiseme kwamba ukiwa hata miaka hiyo ni ajira tu.
TBT kwa miaka hiyo.
Kila mahali ukiwa ni pazuri.
Ni pazuri, lakini watu wanatafutaga pazuri zaidi.
Hata serikalini sio pazuri zaidi, unaelewa?
Ndio.
Ukiwa mtumishi wa serikali, yani ni wachache sana watasema wanaridhika na maslahi yao ya kazi, mshahara na maslahi mengine.
Anachokipata.
Ni wachache, sio wengi, wapo lakini sio wengi.
Ndio.
Hela mahali popote haitoshi.
Kwa hiyo kipindi kile ni hela, ni nini iliyokutoa?
Kwa hiyo kilionitoa mimi ni changamoto. Nilivyokuwa wakili wa serikali, nilikuwa nafanya mashauri zaidi ya jinai. Kulikuwa na mashauri machache sana ya madai, ambapo serikali unahitaji kuenda kuitetea serikali baada ya kushtakiwa. Zamani hizo sheria ilikuwa inakataza serikali kushtakiwa na mtu au taasisi yote ya kiraia kwa jambo ambalo hao watumishi wa serikali wamelifanya. Ilikuwa ili uishtaki serikali lazima mwanasheria mkuu atoe idhini ya kuishtaki hiyo serikali, na hiyo idhini ilikuwa haitoki. Ilikuwa huwezi kuipata hiyo idhini. Mwanasheria mkuu alikuwa hatoi idhini ili serikali yake iweze kushtakiwa. Bahati nzuri sheria hiyo ilitanguliwa na mahakama ya rufaa mwaka 94.
Okay.
Mwaka 94.
Wewe umeshaondoka sasa, umo ndani.
Nimeshaondoka ndio.
Umeshaondoka.
Na bahati nzuri hiyo kesi nilikuwa wakili wa huyo raia ambaye alikuwa ameshtaki serikali kuu kwa mara ya kwanza.
Ameshtaki kwa mara ya kwanza au ilikuwa yani kabla hiyo sheria kutenguliwa, si ndio?
Namna gani ile sheria imetenguliwa na ile kesi? Ile sheria ilikuwa
Ile kesi ambayo ulisimamia wewe, si ndio? Ilikuwaje? Mtu kumbushe hiyo kesi ilikuwaje?
ile kesi ule mlalamikaji alikuwa anaitwa nani, Kukutia Ole Pumbuni. Jina la mwisho sio zuri sana, lakini ndio hivyo.
Kwa kweli sio nzuri.
Huyo Masai mwaka miaka 1992 au 93
Ndio.
alichukuliwa ng'ombe zake. Kulitokea wizi wa mifugo huko Shinyanga.
Ndio.
Ile mifugo ikaja huku Masaini Ngorongoro, ikapotelea kwenye boma yake. Ile miguu ya wale ng'ombe walioibiwa ikapotea katika eneo la nini la boma lake,
La boma lake inaonekana kwamba imeswagwa, imefika pale alafu mwisho ikawa hapo, ilionekana kama imeondoka kwenda sehemu nyingine.
ikapotea. Sasa sheria ya wakati ule ya wizi wa mifugo ilikuwa ni kwamba kama ng'ombe ameibiwa kijiji A, alafu wale wameswagwa wamepelekwa kijiji C, wakaishia pale, alafu haijulikani wameenda wapi. Wewe ambaye zile nyayo zimeishia pale, wanakuja kukukamata.
Okay.
Wanachukua idadi ya nini ya ng'ombe wale ambao wamefanya nini, wamepotea kule, wewe unafidia.
Wamepotea.
Huendi mahakamani, huendi nini. Kwa hiyo na yeye yalimfika hayo. Polisi wakaswaga hao nini hao ng'ombe wake. Huyo mzee wa Kimasai akasema, lakini mimi Mimi sijafanya nini? Mimi sijaiba. Miguu imeishia katika maeneo, lakini mimi sijaiba. Nani polisi wakanini hawaku. Kwa hiyo nirudishieni hao hiyo mifugo yangu. Polisi walikataa kurudisha, ameulizia muda mrefu, hakufanikiwa. Ndio akapeleka hiyo kesi mahakamani, kwamba mimi sijatendewa haki, nimenyang'anywa nini ng'ombe wangu bila ushahidi wote kwamba nimehusika na huo wizi. Kwa hiyo akaenda mahakama kuu, kesi yake ikapigwa, kesi yake ikapigwa chini. Ndio akakata rufaa mahakama ya rufaa. Na ipigwa chini kwa sababu hiyo ya sheria inayosema hapana, huwezi kuishtaki nini serikali mpaka mwanasheria wa serikali akubali.
Ya sheria kwamba huwezi ukaishtaki serikali. Akubali ya serikali.
Kwa hiyo alienda mahakamani akakata rufaa akihoji hiyo sheria ambayo inahitaji kwamba kama serikali imefanya makosa ili ishtakiwe lazima mwanasheria wa serikali atoe kibali. Na baada ya kesi kufanyika, mahakama ya rufaa ilikubali kwamba hiyo sheria kweli ni inakiuka katiba, kwa sababu inaifanya serikali iwe juu ya sheria. Msingi wa katiba yetu ni kwamba kila mtu yuko ni sawa mbele ya sheria.
Ya sheria.
Hakuna mtu au taasisi ambayo iko juu ya sheria.
Na wewe wakati huo ukiwa unamsimamia kama mteja wako, ulikuwa na matarajio kwamba hiyo sheria ingetenguliwa au ulikuwa unajaribu tu sasa?
Ndio. Ni pamoja na majaribu, lakini kutokana na mafunzo yangu, dhahiri ilikuwa inakiuka katiba. Na dhahiri ilikuwa inakiuka katiba.
Na wakati huo wewe wakati huo ulikuwa ni wa moto, umetokea upande wa serikali. Labda uzoefu huo ambao ulikuwa nao kule na kuona hii ni tatizo ndio uliopelekea kwamba uone kwamba kuna haja ya kutoka serikalini uende kujitegemea ili ushughulikie baadhi ya vifungu ikiwemo hicho.
Hapana, kama nilivyosema ni changamoto. Nilifika mahali nikaona kwamba hii kazi ya wanasheria wa serikali hainipi changamoto za kutosha, kwa sababu najikita zaidi kwenye mambo ya jinai, kwenye kesi za jinai.
Kutetea.
Kesi za madai sio nyingi sana, zipo lakini hazikuwa nyingi sana kama sasa hivi. Sasa hivi baada ya ile sheria kupigwa chini, kesi dhidi ya serikali zimekuwa nyingi, kwa hiyo wana kazi ya kutosha. Lakini kipindi hicho hazikuwa nyingi, hatukuwa na kazi nyingi.
Hamkuwa na kazi nyingi. Mtu akisema kwamba wewe uliacha serikalini na kufuata maslahi hasa ya kifedha huku upande uliopo katika miaka hiyo, atakuwa anakosea?
Hapana, kama ungejua historia yangu kama ungejua historia yangu, mimi sijafuata hela hata kidogo. Sijafuata hela na au tumishi.
Haswa ni nini?
Ndio nasema nimeona mimi nikiwa wakili ninaweza nikatetea watu wengi zaidi.
Okay. Kwa hiyo moyo wa kuwatetea watu wengi.
Watu wengi zaidi. Ukiwa unafanya kazi ya madai, nini, mashauri ya madai au shughuli za sheria kwenye mambo ya madai ni shughuli nyingi sana.
Okay.
Unatetea watu wengi sana. Kuna kazi ambazo unazifanya sio lazima uende mahakamani, unatengeneza mikataba, unawatetea kwenye shughuli za nini, masuala ya uhamiaji, mazingira, haki za binadamu, yaani mengi, ni shughuli nyingi sana.
Mengi. Okay.
Watoto na kadhalika. 87 nilipomaliza, nilivyo fuzu huo mtihani wa kuwa wakili, sikuacha kazi mara moja.
Okay.
87 nilifanya kazi miaka miwili zaidi.
Okay.
Na sababu ni kwamba mwajiri wangu, mkurugenzi wa mashtaka, Aliniambia kwamba hana wakili mwingine ambaye angekuja kuchukua nafasi yangu Arusha. Kwa hiyo akasema hebu nivumilie kidogo. Kwa hiyo nikavumilia hiyo miaka miwili. Ilivyoisha imefika 1989, nikamwambia hasa nataka sasa niondoke. Akasema sawa sawa. Kwa hivyo nikaandika barua ya kuacha kazi. Nikawa nimeipeleka kwenye ofisi ya kwa mwajiri wangu, mwanasheria nini mkuu.
Ndio.
Nani wakati ule ili uache kazi serikalini ili uwe wakili, ilikuwa lazima mwajiri wako aandike barua ya kukubali wewe kuacha kazi, na ile barua iende kwa jaji mkuu kwamba Kurumba
Ameacha kazi.
ameacha kazi katika hii ofisi yangu, kwa hiyo yupo huru. Sasa mimi nimeacha kazi, nimeandika barua imepokelewa. Mwajiri wangu hakupeleka hiyo barua kwa jaji mkuu ili aniweke kwenye orodha ya watu ambaye angewaapisha kuwa mawakili katika huo mwaka. Tunazungumzia mwaka 89. Kwa hivyo hakupeleka. Kwa hivyo hakuniweka kwenye nini?
Kwenye listi ya watu ambao
Kwenye hiyo orodha. Nifanyeje sasa? Nani mwajiri wangu alisema ile barua sijampelekea na nini na jina lako bado liko kwenye payroll. Kwa hiyo futa hiyo barua, ifute tu hiyo barua, alafu tutaendelea na nini? Utaendelea kunini?
fanya kazi.
Kufanya kazi mpaka nini mwaka kesho nitakuachia.
Nitakuachia.
Nikawa nimepiga mahesabu nikasema nirudi tena. Na mimi nilishatangazia watu kwamba nimepaacha pale.
Nimeacha pale.
Ndio nikaenda kwenye hiyo ofisi ya huyo mzee Conrad D'Souza. Nikafanya kazi kama afisa wa sheria kwa mwaka mmoja. Alisema anaweza kunipa kazi za kutosha pale ofisini kwake kwa mwaka mmoja nikisubiri mwaka unaofuata ili niweze kuwa nini.
Ili huo una ruhusa ile ya kuacha kazi.
Kwa hiyo
Hapo kikubwa kipigania sasa mahusiano yako na mwajiri wako wa awali na maslahi yako kama mtumishi.
mimi sikuondoka kwa mbinde, sikuondoka kwa makosa.
Kihuni.
Na nadhani ndio sababu hakupeleka ile barua.
Alikuwa bado anakuhitaji.
Alikuwa anataka nibaki. Kwa hiyo mwaka uliofuata akawa ametoa hiyo barua kwenda kwa jaji mkuu.
Barua.
Nikawa nimekuwa huru, basi nikaapishwa huo mwaka 90.
Kwa hiyo kuna mwaka mmoja ambao ulivuta mshahara wa serikali bila kufanyia kazi.
Kuvuta namna gani?
Si ulikuwa unafanya kazi ofisi nyingine?
Lichacha. Hujanielewa?
Lakini barua ya kuthibitisha umeshaacha ilisubiri mwaka mzima.
Ile barua ni barua ya nini ya mkurugenzi wa mashtaka kuipeleka kwa jaji mkuu kwamba huyu hatuko naye tena.
Ya mkurugenzi wa mashtaka kwa jaji ili kutambulisha sasa kwa upande mwingine kwamba huyu hatuko naye sasa. Safi kabisa.
Lakini sio kama nilikuwa navuta nini.
Unaweza ukarudisha.
Navuta, hapana, hapana, hapana. Hapana, sikurudi nyuma.
Ukurudi nyuma.
Sikurudi, sikutaka kugeuka nini jiwe.
Ilikuwaje ukafanikiwa kuwa na kampuni yako ya sheria na ofisi yako? Na usikose sehemu ya tatu ya The Unique Story. Huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ambapo wakili Alute ataeleza kwa namna ambavyo alishirikiana na mchungaji ambaye hivi sasa ni marehemu Mtikila katika kupeleka shauri la kuhitaji mgombea binafsi katika uchaguzi na kuishitaki serikali mahakamani. Wakashinda katika shauri hilo. Je, ni kwa nini sheria hiyo ya mgombea binafsi hadi leo hii haitekelezeki nchini? Ni sehemu ya tatu, utaujua undani na ukweli huo. Usikose The Unique Story yenye My Life is True Story. Mimi ni mwandishi msomi Kurumba Ribaba, tukutane sehemu ya tatu.